Mtoro TV.
Likafa, likabakia kuona watoto. Kaniachia watoto mke wangu, nitakwenda wapi? Jana dume zima hapo linategemewa, nitakwenda wapi mimi? Maisha haya nitapata wapi mke mwingine kama yule? Maana huyu umeteremshwa kwa uzi wewe. Umpati tena wewe. Umeteremshwa kwa uzi eh? Na mwanamke akasema sipati tena mume kama yule. Sasa mambo yanaharibika. Maisha ya imani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtembelea Ummu Salama, kumtembelea Ummu Salama ambaye alikuwa mke wa Abu Salama, anamtembelea. Basi kufika kule Ummu Salama kutembelewa na Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa vipi hali ya msiba na nini na nini, watu watembeleane wanapokutana na msiba na kupeana pole na nini na nini. Lakini leo hizo pole ukenda, bwana pole kwa msiba, kaja hapa mdomo mtupu, pole kwa msiba, shilingi 100 ile imemshinda. Maana tunalazimishana, unacho msaidie mfiwa, huna basi dua inatosha. Lakini leo unakwenda kwa mfiwa, kwanza anajenga dharau, huyu kaja kunijejea tu hapa, angalau angenipa angalau 5,000, angalau ndo ngejua kanzima machozi. Lakini kaja hapa poleni na kufiwa marehemu Mwenyezi Mungu atamuondoshea adhabu na nyinyi atakupeni subira. Watu wanakonyezana. Ndo kazi zetu tuna, si bora asingekuja. Yaani hata ile shukurani watu pia hawana. Bora asingekuja. Kaja hapa kufanya nini? Mdomo mtupu, hajui kama pesa ndio inaongea. Watu wametolewa kwenye angalau kufikia watu kuwa wanapelekwa wanong'one na Allah. Hawataki watu, wanataka kunong'ona na pesa. Mja nong'ona na Allah, zungumza na Allah, ongea na Allah. Watu wanakwambia pesa ndiyo inayoongea. Ndio maisha ya waumini hao. Pesa ndio inayoongea. Kwa hiyo hata muumini mwenziwe kuongea naye hataki, anataka pesa ndiyo inaongea. Huna pesa huna maneno. Yaani mpaka haya mawaidha haya, basi pia watu wanataka unapomaliza kuzungumza mawaidha, kama unamwambia bwana shekhe ukaswali, mwingine anakuambia ni swali pesa utanipa. Yaani yeye yuko kwenye pesa tu. Mimi nahangaika pesa sina, wewe uniletea habari za kuswali. Maisha magumu. Yeye mwenyewe Mola anajua kama mimi na maisha magumu. Hii haijawa sababu jamani. Hii ni mitihani unajaribiwa. Sasa Ummu Salama anaambiwa kwa kutokana na msiba Mwenyezi Mungu atakupa mume mwingine. Ummu Salama alisema sifikirii kama atatokezea mume dhidi ya Abu Salama. Hatokezei mwingine, hatokezei. Anamjibu hayo ni mtume wa Allah, anamjibu hayo. Jibu limerejeshwa tena kwa Ummu Salama, anaambiwa sikiliza, tunakueleza kuna watu ambao bado wapo katika ulimwengu, tena wana sifa nzuri kuliko Abu Salama. Allahu akbar. Leo mtu anasema mume mimi nitapata wapi mume mwingine? Wacha nikae na mume huyu nilee watoto, mume wenyewe mlevi. Ana hakika hasa kwamba mlevi akiona chupa tu inafunguka kizibo. Na yeye anasema nitapata wapi mume mwingine, na sasa hivi nina watoto hapa nilipo, mambo ya kwenda kuolewa na mume mwingine baada ya kuachika hapa nikamaliza eda, hayo siyawezi, bora nimalizie na mlevi wangu. Malizia na mlevi wako utizame, utakuwa kazi yako kuzoa kinyesi. Hizo ndo habari za walevi. Itakuwa kazi yako kufua mikojo ya mlevi. Hizo ndo habari za mlevi. Na huku ndo unasema unalea watoto. Itakapotokezea labda kufarikiana, Na yeye amegoma, hataki kuacha ulevi katu katu katu. Na mtu anaambiwa sa, kama hutaki bora basi ndoa, lakini mie ulevi siachi. Walevi wanajigamba namna hiyo, yaani kashatoa shahada ya ulevi. Mtu anatoa shahada ya ulevi kwamba mimi kwa hali yoyote siwezi kuacha ulevi, namna hiyo. Na mtu anasema nitafanya nini tulee watoto? Sasa watu wanalea watoto wapi? Utalea watoto katika mazingira ya ulevi? Utalea watoto katika mazingira ya msimamiaji ni mlevi? Hapa ndo walipofikishwa watu, na wanafikiria kwamba Mungu amemaliza, hana tena waja wema ambao mtu akakaa tena. Mwingine ufika sasa sema mimi naona kama wanaume wengine wema hakuna tena, hakuna, ndo hao hao, ndo hao hao. Sasa tunatoa somo hili la Ummu Salama kuonyesha kwamba wema bado haweshi. Kwa enzi hizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia atakuja dhidi ya Abu Salama kuja kukuoa, uwezekano huo upo. Matokeo yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipenda akamuoa yeye. Haya mambo ndio yanavyokuwa, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anataka lazima aonyeshe ushindi. Na vile vile mwanamme hatagaragara aseme kwamba sitapata tena mwanamke kama yule. Na wengi hawafikirii kwa wema. Wengine hufikiria kwa sababu ya maumbile. Mtapata wapi mwanamke kama yule alokufa, ana macho mviringo, ana macho mviringo, ana mwendo wa kinyonga, akivaa hakuna nguo inomwacha. Ndio ukiona majana dume mengine yana garagara, yana garagara kwa hivyo, si kwa ucha Mungu. Jitu lina garagara, hey! Tafikiri paka changa, hey! Hey! Yaani yeye yuko kwenye malalamiko tu. Tapata wapi mwanamke kama yule? Mesema meshachokanyikiwa. Anatulizwa na wanaume wenziwe. Anapomuona yule ndugu yake marehemu ndo anazidi, mke wangu ana sura kama wewe, mke wangu ana sura kama wewe, mke wangu ana sura kama wewe. Akumbatia mke wa watu wa mtu mwingine, sasa waloa pamoja, wake yeye ndo kafa, ni ndugu na mkewe. Akifika pale mazikoni amkumbatia shemegi yake, mke wangu ana sura kama wewe, mke wangu ana sura, mke wangu ana sura kama wewe, mimi nitampata wapi? Shemegi tena nyamaza, usilie wewe shemegi. Haya ndo mambo ya watu wasiojitambua. Haya ndo mambo ya watu wasiojitambua, hawapo kabisa katika masala ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na maisha ya kheri. Sasa turejeeni katika maisha ya kheri, tuangalie hata harusi, tizama zinavyofanywa, ndani yake kuna matani yasiyokuwa na faida yote. Kuchukuliwa wanawake wakaenda wakampamba biharusi, halafu wanawake hao wakajipamba na hao kama biharusi, halafu wakamwambia mume chagua nani mkeo, halafu wakajifunika wote, chagua nani mkeo. Kama watatu hivi wanawake wanakaa kitandani kwa biharusi, halafu wanambabaisha mwanamme, wanamwambia chagua mkeo. Sasa mwanamme yuko hivi anaangalia, mara angalie miguu, mara angalie, akichagua sie, wanawake wanakuja juu, utamlipa gharama zote za alivyojitengeneza huyu na kujipamba, utalipa. Na jamaa inabidi tena atoe hela. Wajinga wakubwa hawa wapate jemedari, kiongozi mzuri, wachezee bakora wote hawa. Ndio watu warejeshwe katika mfumo, pata jemedari, kiongozi mzuri, maana hawa hawataki tena mawaidha, hawa ni wa kuwachapa kwanza, chapwe vizuri, akili ziwakae. Lakini leo wanaume wote je, tena yeye ndio kiongozi, mtu anacheka, washakucheza wanawake hapa. Hey, utajitambua. Hey, shauri yako, mimi nawajua vizuri dada zangu hao. Hey, dada zangu hao mimi nawajua. Hapo utataniwa shekhe, Maana huku kwetu mimi najua ndo kabila zetu hao, ndo tulivyo sie. Utataniwa mpaka ulie, mpaka ulie. Tena mtu ndo kakaa hivyo, utataniwa mpaka ulie. Eh bwana, nakwambia utapata kazi, utapata kazi, utataniwa mpaka ulie. Wewe umekuja wa kwetu wewe? Huwezi matani ya kwetu bwana, huwezi. Sasa wao baada ya kuondoa uovu huu wanaulea. Harusi inafanyika msikitini, watu wanafanya uhuni umumu, wengine wanakandikwa ngumi, wengine wanapigwa, wengine wanafanywa vituko, wengine wanakimbia na mikeka. Kipi kinachofanyika jamani? Watu bado hawajajielewa na wanafikiria harusi ni watu kufurahi wanavyotaka. Sehemu ya harusi ni sehemu ya ibada. Tunakwenda katika maisha ya uumini. Maisha ya uumini lazima achague mazingira ya kukaa. Wapi unakaa? Mtaa ukoje? Nani hapo atakayekaa kuwa kiongozi kwenye mtaa huo? Leo mtu anafurahi, anasema mtaa ninokaa kuna mheshimiwa, sikosi maji, sikosi umeme, sikosi chochote, mambo yote mazuri kwa sababu nakaa karibu na mheshimiwa. Lakini bure bure, kama haitakuwa katika maisha watu wanaoishi hakuna karibu yao alulama, mwana wa chuoni, alimu, mjuzi wa kuweza kufundisha ilmu ya maisha ya waumini, pakawepo na madaris. Leo zinaimarishwa maskani za vyama mbalimbali, zimejaa katika mitaa, ufisadi wa hali mbalimbali unafanyika. Ukimtaka ulamaa humpati mpaka akaazimwe siku ya kufa mtu, aje mzika mtu, aje mfanya matayarisho ya mazishi, mpaka azikwe, akaazimwe ulamaa. Mtaa wa nne ndo anakwenda azimwe ulamaa. Lakini kwenye mtaa transformer ya umeme ipo, kwenye mtaa nguzo za umeme zipo, kwenye mtaa bomba za maji zimepita, kwenye mtaa matenki ya maji yapo, kwenye mtaa barabara zipo, kwenye mtaa. Hayo yote ni maendeleo. Lakini maendeleo ya kumkosa maendeleo ya kumpata ulamaa, hili halikutizamwa. Je, tujiulize kwenye mitaa yetu linapotokezewa tatizo, ulamaa wa karibu yupo? Daktari wa karibu yupo? Madaktari. Kwa sababu ulamaa ambaye Mwenyezi Mungu amjalia, kuna maulamaa wengine wamebobea, wameingia katika fani mbalimbali, mpaka fani za udoktori. Zamani ilikuwa kama hata hospitali kama iko mbali, basi midamu ulamaa yupo karibu, basi kwanza mtu anawahiwa kwa kutibiwa kiimani, halafu ndiyo anaweza kukimbizwa hospitalini. Mgonjwa gani ambaye anaumwa kwa ghafla akaweza kupata dua? Kwanza akaanza kwenye dua. Nani walioanza dua? Katokezea mwenzetu kuumwa ghafla, na kama anataka kupelekwa hospitali, sema jamani, tumzieni kidogo tufanye dua. Usikilize maneno ya watu, ujue kama watu hawaishi kiimani. Wewe mwenzio unataka kufa, ulete dua? Ala, mgonjwa anapapatika, tukusubiri wewe uombe dua? Jamani, subirini kidogo tufanye dua, alafu hospitali tutampeleka. Ndo first aid ya kwanza na ndo huduma ya kwanza. Leo dua imefanywa huduma ya mwisho. Huduma ya kwanza adua, watu kufanywa maombi. Hili hata kama mataifa atakataa, kwa sababu hayo matibabu ya hospitali yanakwenda katika masala mazima ya kuitizama Qur'ani. Qur'ani ni nini? Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndani yake mnawajibika maneno ambayo yamesimamia kimaombi, kidua. Ndio ilivyo Qur'ani. Sasa je, nani leo inatokezea mtu anatokezea mgonjwa ghafla, Unasema jamani, tuanze dua japo si kwa muda mrefu, lakini tufanye dua, huenda Allah akajalia takhafifu, alafu mgonjwa tukamkimbiza huko tunakokwenda, lakini tuanze dua. We mgonjwa anataka dawa, we unasema dua. Watu wana imani na dawa kwanza itakomboa kuliko dua. Dawa yoyote isiyowajibikwa na dua, basi Mwenyezi Mungu kama hajaikubali ile dawa kutibu, basi ili aikubali Allah, basi lazima inakwenda ndani yake, inapelekwa na dua, dawa ya aina yoyote. Kwa hiyo dawa ni sehemu ya maombi, lakini dawa haiwezi kufanya kazi bila dua. Hata hizo rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapokuwemo ndani ya hiyo dawa, Mungu akajalia ukala dawa akakubali ile rehma ya Allah kwamba Mwenyezi Mungu kakuletea ponyo kwa kupitia maombi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali maombi pindipo watu tutakapomuomba, na mengine hata kama hatujamuomba. Na ndio maana ukakuta Waislamu akila dawa atapona, alokuwa si Muislamu akila dawa atapona. Katoa nafasi kwa baadhi ya mambo kwa wakati maalumu, maradhi yanaweza kuwa yamekwisha, lakini kuna maradhi apenda sana, hususan maradhi ya waumini, tupeleke dua. Usiumwe hujatanguliza dua, usifanye jambo lako hujatanguliza dua. Hatujasema dawa haramu, mtufahamu. Hatujasema hospitali haramu, mtufahamu. Tunachosema usiingie ndani ya misukosuko ya aina yote, ikiwa maradhi, ikiwa jambo lako lolote unaona lina ugumu, basi dua. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'ata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, wanaposhikwa na matatizo, maradhi, tabu ya aina mbalimbali, basi kwanza wajue kwamba waniombe mie, niko karibu. Sio dawa iko karibu, dawa iko mbali. Waniombe mie, niko karibu. Fa inni karibu, mimi niko karibu. Kwa sababu kama hayo matatizo Allah ndio mwenye kutatua. Haya ndo maisha ya muumini. Leo dua zetu herinzi, herinzi si dua, herinzi ushirikina, si dua. Asikudanganye mtu. Safari moja kuna mambo yalifanyika nchi za kijahili mbali huko, walikaa na mgonjwa, kaa na mgonjwa ndio yuko kwenye hodi. Hapa hayafanyiki mambo kama haya, wala kwa sasa hivi hayafanyiki, lakini kipindi hicho yanafanyika. Kipindi hicho yanafanyika kwa sababu ya watu walikuwa kwenye nchi hiyo ilikuwa ujahili. Tena tunasema jamani, msije mkafikiria kwenye nchi kama hizi yanafanyika hayo. Haya tunatoa mifano kwa nchi za mbali ambao mrefu mpaka madokta wanaitana leba, vipi jamani, kuna moja mbili, dawa gani itakayomfaa kisha kwa muda mrefu? Wakasema kwa sababu ipo hata kama mgonjwa, na sisi dawa hiyo tunayo, sio wao tu madaktari, hata sisi tunayo. Mgonjwa akiumwa muda mrefu ateseka, ipo dua ya kuomba kwamba kama uhai una kheri na yeye aendelee, kama uhai hauna kheri na yeye aondoke, ndio asiteseke. Hii ipo, wala huambii umeua, unamwomba mwenyewe Allah ndiye atakaye hukumu. Hili lilifanyika na tuliwahi kulifanya. Kuna siku tukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kwamba mgonjwa yuko muda mrefu anateseka, tukamwambia Rabbi, kama ndio maana hapo Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, hakuna ruhusa ya kuomba mauti, hakuna ruhusa isipokuwa mtu ataomba katika hali ya Rabbi, kama maisha ndo amemzonga ama matatizo. Tena maisha yenyewe sio kama kuzonge kipumbavu mbavu, kwa kutokana na misukosuko, huna mbele huna nyuma, usije ukakufuru. Unasema ya Rabbi, kama maisha yana kheri na mimi niendelee kuishi. Kuna dua yake maalumu. Na kama hayana kheri na mimi, ya Rabbi, Bora niondoke. Kama wakati huo mgonjwa wewe mwenyewe unaweza ukaomba mwenyewe mgonjwa, na wala hushtakiwi kwamba umejiua. Lakini moja kwa moja mtu anasema kwa tabu nilonayo niwache nifle mbalini. Hii utakuwa umejidhulumu, hii utakuwa umejidhulumu. Na wapo hivi. Sasa yule mgonjwa kwa kutokana na hali, madaktari wakachukua hikima, tumpumzishe, miaka mingi anateseka na wagonjwa wenziwe hawapati raha, kwenye wodi wanapiga kelele kila wakati, usiku anapiga makelele, makelele, yani anavoteseka. Lakini yule bwana alikuwa na sifa ya ucha Mungu, maradhi yote yale hakumkufuru Allah, maradhi yote yale hakukanusha. Basi kwa kutokana na hali ile, ikabidi yule bwana wakachangia madaktari, bora tutumie dawa zenye nguvu zimuondoshe maisha yake ili asiwezi kuteseka. Ikachanganywa dawa, ikawekwa kwenye bomba vizuri. Basi kuchanganywa, anaambiwa bwana, dawa leo acha tukuweke sindano kabisa, alafu pengine utapata kupumzika. Yule bwana akakumbuka, siku zote anafanya dua, lakini akasema leo nafanya dua kubwa sana. Akasema bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachodhuru katika mbingu na ardhi, na yeye Allah ndiye msikivu na yeye ndiye mjuzi. Akasema bwana haya, akamwambia tayari, akampa kalio hilo hapo, bwana mkubwa, weka vitu. Baada ya dua ile akaweka vitu, kuweka vitu hapo hapo, na ile dua ikafanya kazi hapo hapo. Allah akamwambia hapo hapo, falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Na huyu bwana sifa hizo alikuwa nazo za kumwamini Mwenyezi Mungu na kumuitikia Allah tabaraka wa taala katika amri zake. Basi Allah akamuongoza kweli. Ilitokea nini? Kilichoonekana, ilionekana kwamba yule baada ya dakika 10 au 15 atakuwa amezimia na kuzimia, atakata roho kidogo kidogo. Kilichoonekana alikuwa kuinuka hawezi kwenye kile kitanda, kutembea hawezi, akili imeondoka. Alisema madaktari, anawaita sasa, madaktari njoni. Jamaa akasema do, itakuwa huyo ndo anamalizika sasa, kashachanganyikiwa, anamalizika, dawa imempata. Madaktari njoni. Nyie kumbe nyie mnazificha dawa, kumbe dawa mnazo toka siku hizo miaka yote, mimi mnanihangaisha, mimi nishakuwa mzima. Kainuka, nishakuwa mzima, anatembea. Anatembea. Mimi nataka kujua dawa hii mmeipata wapi leo? Yeye mwenyewe hakujua kwamba ile dua ndiyo ilofanya kazi. Aliona kwamba kwa uwezo wa dua dawa pia ndio imefanya kazi. Kumbe dawa ilikuwa sio dua, ndio ilikuwa ndio. Allahu Akbar. Madaktari wanaitwa, wanamuona, wanakimbia. Ambia msikimbie, mie mzima, hebu njooni mnaambie dawa, mwape na wenzangu, hii dawa mmeipata wapi? Njooni. Mimi wale wakaanza mwisho wakaona labda kweli akili zake zitakuwa nzuri. Kaa kitako, tuambie bwana. Manake na sisi sasa, kama wewe hutuambii ulifanya nini wewe katika ile kuwa tuna kutibu, ulisema nini au uliomba kitu gani? Kwa sababu wewe tunakujua wewe toka tumekaa hapa unasoma soma, wakati mwingine tunaona labda ndio umechanganyikiwa na maradhi. Anamwambia mimi mlipokuja na dawa safari hii nimeamua kupiga kombora si la kawaida. Nilisema kwa yakini, bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fi samaa wa huwa samiul alim. Hilo ndo nililosema mimi. Anaambiwa na sie tutakupa siri yetu, tulikuwa tushachoka, tunaona wewe unaumia na watu wengine wanahangaika, tulikuwa tunakumaliza. Allahu akbar. Wewe tulikuwa tunakumaliza. Do, leo tuko wapi? Tunaacha silaha kama hizi kwa kutegemea vitu. Leo vitu ndo tunaona vitatusaidia. Mtu anasema mwanangu, mwanawe kawa ndo msaidizi. Tena anasema mwanangu ndo atakayeniokoa nikifikwa na lolote, kwa sababu kwanza ana cheo, pili Anajulikana. Tatu, ana mali. Nne, ananipenda. Mwanangu ataniokoa. Na mama anasema ningelikuwa sikuzaa, ningelikuwa hali gani mie? Ningelikuwa sikuzaa, ningelikuwa hali gani mie? Wallahi, namshukuru, namshukuru, namshukuru mwanangu Hamisi. Mtu anaanza kutaja miungu midogo midogo, maana imekuwa ndo walioamini hao. Namshukuru mwanangu Hamisi, namshukuru mwanangu Saidi, sijamsahau na Abdallah, maana naye kaniletea cherehani, sijamsahau na nani. Shukurani zipo kwa shukuru watu, si kama hakuna, lakini tumegangamaa mpaka tukaacha imani iliyokuwa ya kweli. Shukurani ipo kwa shukuru watu kabisa, wala usije ukafanywa jambo ukawa usishukuru. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi, la in shakartum la azidanakum, na kama mtashukuru la azidannakum, nitawazidisheni. Wala in kafartum, na kama mtanikufuru, inna adhabi la shadid, kwa hakika adhabu yangu itakuwa kali. Hatujasema watu wasishukuriwe, hatujasema vitu kutambulikana vizuri, lakini kwanza awali ya yote tuanze na Allah. Tusianze mambo yetu ikawa watu tunashindwa hata kufanya dua. Namalizia kuonyesha kwamba umuhimu wa kufanya dua katika mambo yetu yote yote. Haya ndo maisha ya muumini. Ukisikia illa alladhina amanu, kuamini, waamilu salihati, na kuomba dua na vitendo vingine. Utafanyaje matendo mazuri bila kuomba dua? Utafanyaje? Na kumuomba dua. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum, amesema mlezi wetu Allah tabaraka wa taala, niombeni nitakujibieni maombi yenu, niombeni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, kwa hakika wale ambao watakaofanya jeuri, hawataki kuniomba, wana kibri, wanaanza kutangulia kuomba wengine, sayadkhuluna jahannama dakhirin, tutawaingiza ndani ya moto wakadhalilike kabisa, wakadhalilike. Tuangalie tunamuomba nani kwanza. Na tizama kisa hichi, au kuna mambo katika kuomba. Ibilisi maloni laanatullah anasema mtu yoyote atakayemwendea mwenye mali akaanza kwenda kumuomba kabla ya kumuomba Allah. Wenzetu walikuwa wakiwa na shida na swali raka mbili, raka mbili jibu anapata. Leo utaswali hata 12 hupati jibu. Raka mbili zaweza kumjibu mtu na matatizo yake. Una tatizo, weka udhu saa yote muda wote, swali raka mbili, peleka mashtaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu bwana anasema nachelewa na kwenda kwa kaka mjini, nachelewa, napiga simu ya huyu jamaa. Alo, vipi? Safi. Mambo? Unataka kuyajua mambo yake, utayaweza? Ukichanganywa yako wewe na yeye, si utapata uchizi? Mambo, habari yako? Safi. Vipi rafiki yangu, una milioni 2 hapo? Angalau kanikopesha, maana mambo magumu. Wafanya biashara ndo kazi yao kuzungumza pesa, kumtaja Mungu. Baadhi yao kila wakati una milioni 2, una milioni 5, uniazime. Na wengine wanawake, shoga, hizo pesa za kikoba naweza nikazipata? Maana nimeshikwa na harusi ya mwanangu inanla roho, bado na miguu itakula. Si unaendekeza dunia inakula roho, bado haijakula roho. Kujipaparisha na dunia. Anasema Ibilisi maluni laanatullah, tusemeni laanatullah. Chicheo kapewa makusudi, na tukiwa hatujampa hicho tumemdhulumu, na sie tumejidhulumu. Anapotajwa Ibilisi hukusema laanatullah, itakuwa umemdhulumu, hukumpa haki yake, na we msemaji umejidhulumu. Kwa sababu kulani ni katika sehemu ya ibada. Ikiwa ile laana inakwenda pahala stahiki, ikiwa ile laana inakwenda pahala stahiki.
Na ndio maana hata wanawake watapata shida sana. Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wanawake watakuweko sana motoni. Kwa nini? Tukthiruna laana, kwa kukithirisha laana. Hawazijui pahala pake. Baadhi yenu wanawake laana hamzijui pahala pake. Mume kenda kuoa, wewe unamlani. Asotosheka, laana mkubwa yule. We mtu kafanya jambo la kheri unamlani? Ndio wivu wowote au jivu hilo? Mimi naona kaa jivu hilo. Asotosheka huyo, laanatullah. Kwani kipi ndio kwa misimpi? Usiseme hivyo, kufuru hiyo. Kwani wewe utakuwa na sifa zote anazozitaka mumeo? Na nyie hivyo hivyo hamna sifa tunazozitaka sisi sote. Hapo ndo mtihani wenu, mambo mtusubirie. Ukileta kibri, unataka kwamba mwanamke wewe peke yako uwe na wanaume wengi, ngojea adhabu kwa Mungu. Ha. Mbona huyo huyo mmoja Mungu anaweza akakufanya wewe ukamwona na sifa zote? Kwanza wanaume tuna kawaida kubadilika. Leo tuko hivi, kesho tuko vile. Leo tuko hivi, mnatujua waongo, mnatujua baadhi yenu, mnatujua. Sijidai bure. Mnabakia kutukaushia tu. Lakini mnatuelewa sasa kama Mungu katupa ungangari. Mnatuelewa vizuri. Lakini mnaje mkatia, mkatoa, mpaka mtu anafika sasa kusema leo mume wangu nakuona uko vingine. Ala, si mchezo. La. Huyo ndo nani? Allah tabaraka wa taala. Kama mtu ataridhika. Basi kwa muda wa siku tatu, kwa muda wa siku tatu, Ibilisi maluni laanatullah anasema mtu akiwa hakumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, katanguliza maombi yake, akamuomba anayemjua yeye kabla ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa muda wa siku tatu hana mawasiliano na Allah. Mtu kwa muda wa siku tatu hana mawasiliano na Allah. Siku tatu nyingi, mtu kama hana mawasiliano na mkewe tu anahangaika kwa siku tatu. Hana mawasiliano na mumewe kwa siku tatu, mume wangu kanuna siku tatu. Na hata ndugu zetu sisi waumini wenzetu, unaambiwa maneno ya watu, usimchame ndugu yako, usimgure ndugu yako kwa muda wa siku tatu. Usimchame ndugu yako mpaka Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, la yahilu rajulu, si halali kwa mtu, si halali kwa mtu an yahjura akhahu fawqa thalathata layali, kumuhama ndugu yake kwa muda siku tatu mfululizo, si halali. Jambo hilo ni haramu. Kwa hiyo hata kama mmekosana, muhakikishe kwa muda siku tatu mnaelewana. Na ikaja kuikatiwa nguvu, atakayekufa yoyote ajua anakwenda motoni kabla watu hawajapatana. Leo Ramadhani mpaka Ramadhani watu ndo wapatanishwe na vimeseji vya uongo. Ndugu yangu, Ramadhani tusameheane kama tumekerana, si uongo mkubwa. Mbona toka siku hiyo hujatuma message? Si tuletee message za uongo uongo hapa. La, watu kama hao ndo hawachelewi. Hata Ramadhani haijesha wanaanza kutuma vimeseji sikukuu yangu. Hao hao ndo walioide kuwatumia ndugu zao tusameheane. Sasa hivi sikukuu yangu nitapata wapi? Namwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na mabalaa, atupe kheri, tuimalize Ramadhani kwa wema. Asanteni sana. Wa ilahuna wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Hii ni Mtoro TV.